Si ndio? Na mimi nimefuraha sana. Unajua, kiongozi mkuu Colonel Nsabimana ameongea wakati tulikuwa tukikaa naye huko, akiniambia, "Excellence, hapa nyuma hapa ndio kwetu ambaye nimezaliwa," na nilikuwa na furaha sana kufika kwa Colonel Nsabimana. Mimi najua baadaye atanipeleka nyumbani hapa hivi, naona madame yuko nakula kitu kidogo hapa, si ndio? Sababu mimi ni ndugu yangu, mimi natoka huko mbali Msidi Kivu, huko kule chini ngambo za Walungu kule ndio kwetu. Mnanisikia? Mimi kwetu ni mbali huko Walungu, lakini sababu hii chama kila siku tunaenda kuwafundisha, kuambia kama tunataka watu wapendane. Mnanielewa? Hapa Kalehe muteritware zote za Msidi Kivu, hapa ndio example ya hiyo wanaitwa mkifaransa le vivre ensemble, na ndio maana tumeanzia hizo mkutano mimi na ndugu yangu gavana wa Nord Kivu hapa, sababu hapa ni symbole ya upendo, ni symbole ya vivre ensemble. Mnajua symbole ya vivre ensemble ni kusema nini? Inamaanisha hivi, watu kuishi pamoja. Hapa kuna makabila zote, kuna Watusi, kuna Wahutu, kuna Warega, kuna Wabembe, kuna Wahavu, kuna Wanande. Nimeona ndugu yangu Lumumba hapa ameongea na Kinande na mkamjibu, si ndio? Inamaanisha kama ninyi mna upendo, na hiyo upendo lazima iendelee materitwari zingine zote. Hatutaki tena kusema hii teritwari fulani ni watu fulani tu ndio wanaishi hapa. Hapana, mkaribishe watu wote, hata mtu akitoka sijui wapi mumkaribishe, sababu hiyo ndio mmezoea, mmekomala hivyo, mmezaliwa hivyo. Unaona mzee hapa baba yake na kiongozi Colonel Nsabimana amekuja, amepita hapa, anasikia raha kubwa kuona mtoto ambaye amezaa anakuwa mkubwa, ni colonel kubwa sana, brigade commander, ni komanda brigade. Mnajua raha mzazi anakuwaka nao akiona mtoto wake anakuwa hivyo, akifika kwa hiyo level mzazi anakuwa na raha sana. Sasa na nyinyi hapa wazazi ambaye mko hapa, mkamate hiyo example. Vile vile mzee wa Nsabimana amezaa Nsabimana yuko hapa, ameona hisi mtoto wake ameenda, naye siku mtoto ameenda alikuwa alinungunika kidogo, lakini wakati mtoto amerudi anaanza kupanda cheo. Leo anafika kiongozi mkubwa, yeye ndio komanda brigade, anaangalia hizi eneo zote hii ngambo. Ni raha kubwa sana, na mzee anasema hakuna mtu anaweza mchezesha, si amenisema? Na nyinyi sasa wazazi, mtupatie watoto wenu watusindikize, njia bado ingali mrefu. Watu ambaye nimekuta nao wengi hapa, wengine wametoka mbali, wameacha kila kitu, wanasema hapana, acha tufate chama, twende tugomboe wa ndugu zetu wa Kongomani. Wengine wametoka Ulaya, wengine wametoka Afrika za huko nje, wengine wametoka Kampala, wengine wametoka sijui Kigali, Nairobi, wamekuja wanasema acha twende tugombee wa ndugu zetu, na hiyo itaendelea. Lakini sababu si mnataka tuendelee juu tuendelee, tuna lazima ya vijana. Ama mnapenda tubaki hivyo peke yake? Si tuendelee? Na kuhusu tuendelee, tunataka vijana ba jeune. Hawa watu wote wengi wanakaa hapa ni maaskari. Msimuone gavana ambaye leo amekuja kuwadanganya na vaa tenue civile. Huyu ni askari kubwa sana, amepigana vita tangu mwanzo. Leo chama imemfanya kama gavana, sababu ameingia angali mtoto, ameanza hii vita kugombania wa ndugu zake na angali kijana. Leo ni gavana wa Nord Kivu. Si ni furaha kubwa? Mnajua mahali mzazi wake iko, ako na furaha sana kuona gisi watoto wamezaa. Huyo mzee ndio tajiri mkubwa sana mchama yetu, sababu watoto wake wote amewatuma kwa jeshi, na ako na mkubwa wake mwingine mnamjua, General Gateri ni mkubwa wake, naye ni kiongozi mkubwa kwa chama. Yeye ndio komanda zone, anahusika na hizo na kuanzia Sud Kivu inaendelea mpaka Nord Kivu huko. Ni kuamaanisha kama kuna wazazi ambayo wametolea watoto wao na leo wanakula matunda. Wakati gavana anaenda ona mzee anampelekea maziwa, anampelekea kitu, mzee anakuwa na furaha, naona ndio nimezaa mtoto. Mimi niko na mtoto wangu wa msichana amekuja naye naanza mtuma mjeshi, lakini ni mwanamke na ni mtoto yangu. Ni kuamaanisha kama sisi tunataka kugomboa nchi yetu, tunataka tuendelee, twende tugombee wa ndugu zetu hawa ambaye wako Butembo wanateseka sana. Hawa ndugu wetu wako Beni, wako Isiro, wako Buta, wako Bunia, wengine wako huko Kindu, wanateseka sana. Na hao watu wakati wanatuita wanatuambia, sasa mnachelewa kwa nini? Mkuje, watu wanawachunga huku, wako nalia kila siku. Na jana wakati nilikuwa na afande General Commandant, chef d'état major general wetu wa jam, wa ARC, nikamwambia afande, sasa watu wananiita kila siku, wako Kindu, wako huko Shabunda wanalia. Ananiambia sasa governor, si nimesikia ndugu yako governor Nord Kivu ananiambia mtaenda Nyabibwe pamoja kesho. Nikamwambia ndio afande. Ananiambia sasa mnataka twende sasa hivi, mnaenda mkirudi mniletee maaskari na mimi ndaendelea mbele. Ndio maana nimeambia ndugu yangu msitupatishe haya. Nimemwambia e bwana, kama tutafanya nini, acha tuite ndugu yetu Colonel Sabimana. Nikaita ndugu yangu mwingine Colonel Damascene, tumekuja naye kutoka Bukavu. Nikamwambia hautabaki, kuja twende tukutane na ndugu yangu Erasto, tuchukue ba vijana waingie kwa jeshi, tumpelekee chef d'état major hao watoto, alafu tuendelee mbele, twende tugombee wa ndugu zetu. Ni furaha, sio furaha? Kama mnafurahia hiyo, mimi nataka mmoja, nataka nitoke hapa Nyabibwe, hata na kijana mmoja atakuwa nikaa nyuma yangu, akwe mtoto hapa Nyabibwe. Sababu mnajua kwa nini? Colonel Sabimana ameniambia, alikuwa ananiambia, anasema wakati utafika Nyabibwe na kupatia badogo yangu, ba petit frere yangu watakusindikiza. Na hao petit frere wa Colonel Sabimana nataka kuwaona, mkuje twende pamoja, tutembee pamoja, sivyo? Mumeshaonesha upendo, mnaishi pamoja, Hiyo ubaguzi hapa Kalehe haiko tena, hapa Nyabibwe haipo tena, watu wanaishi pamoja. Hiyo ndio furaha yetu. Tunataka Wakongomani wakuwe na amani, alafu sisi tutaleta development. Tumekuwa tumeongea na kolege yangu wa Nord Kivu, ameniambia hiyo njia amepita hapa kwa Francais imesumbua kabisa. Mimi nimemwambia sasa sisi tuko bado na sisi tungali vijana, tutatia nguvu hiyo barabara, tutaitengeneza hata itatukute nini, lakini tutaitengeneza polepole mpaka tuimalize. Mshangilie kabisa. Na hiyo amesema hivyo kwa nini? Sababu anajua hata kama yeye ni gouverneur wa Nord Kivu, lakini na hapa nao ni kwao. Sababu sisi kwa chama hakuna mtu ambaye anasema hapa njoo kwetu najenga tu kwetu. Hapana, tusikue kama hawa viongozi wa Tshisekedi, anajenga tu kwao, anapatia tu kazi bandugu zake, ba petit frere yake, ba cousin yake, watoto wa shangazi, watoto wa binamu ndio wanapata kazi. Sasa sisi tuko mandugu wote, unatuona tunakaa hapa. Colonel Nsabimana ni ndugu yangu, tumeishi pamoja, tumekuwa naye hata Kinshasa huko wakati ametoka mu prison. Gouverneur Bahati ni ndugu yangu, tunaitanaka kila siku. Kama niko na shida namwambia, ananisaidia. Kama iko na shida ananiambia, tunasaidiana sababu tuko wa ndugu, tunaelewana. Hiyo upendo ndio mimi nataka tukue nayo na tuendelee mahali popote tunaenda, twende tufundishe watu, watu wapendane, sababu hamwezi developer fasi kama hamusikilizani. Ndio maana ulozi, uchawi itakuja. Nataka kumpatia ndugu yangu Erasto naye parole awapatie message yake. Najua kama yeye ni anapelekaka tu message ya upendo, awaelezee naye message ya kwake, alafu wa ndugu zetu wa mobilisation mtanikamatia wa vijana ambaye tutaendelea nao tangu sahi hadi tutarudi, tupelekee chef d'état major wale vijana waende wafundishwe na wakuwe waprotege wa ndugu zao hapa, na tuendelee njia mrefu. Asante sana.
Ile makofi ni kidogo. Nyabibwe habari tena. Leo tuko na furaha juu territoire ya Kalehe, sawa ginsi collègue wangu anamaliza sema, tuko na furaha sana kuona territoire ya Kalehe iko modèle mu province ya Nord Kivu juu ya kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Batoto ya Kalehe, batoto ya Nyabibwe, ubaguzi wa ukabila hauwezi fikisha watu kukitu. Ubaguzi wa ukabila unaturudisha nyuma kila siku. Ninataka waambie vitu tatu yenye naweza tu tatu peke yake. Kitu cha kwanza ni sécurité. Tukikuwa na sécurité hakuna kitu kenye hatuwezi fika hapo. Abanyakalehe muri kunyumva? Tugize umutekano nta kintu na kimwe tutageraho. Igikomeye kuruta ibintu byose ni umutekano. Kitu chenye kiko mbele ya vyote ni sécurité. Tukikuwa na sécurité ndio cha kwanza. Sie wote tutie nguvu pamoja, tukuwe na amani. Kukuwa na amani ni sawa ginsi ndugu yangu gouverneur anamaliza sema, kukuwa na amani ni sawa ginsi Corneille Nsabimana alisema, amani juu tuipate haitatoka Kinshasa. Amani juu tuipate, batu benye bako ku 2000 km haiko jo benye batatuletea amani hapa. Batoto ya Kalehe, batoto ya Nyabibwe en particulier, nyie wenyewe ndio mtaleta amani hapa kwenu. Jo mulete ile amani, inaomba vitu viwili. Cha kwanza ni kupatia waaskari wetu habari kwa wakati.
Munapatia service za sécurité zetu habari kwa wakati. Mkiwapatia habari kwa wakati, amani tadumu. Batu waache boga, batu waache kuogopa baskari betu. Baskari betu ni baloko zenu na ni bakubwa zenu, mubapende nabo babapende, mubakamate sawa bandugu, musibakamate sawa ba étranger. Mubapatie habari kwa wakati juu sécurité yenye iko hapa iendelee. Cha pili ni aba babiana benye banavukisha 18 bakuye mujeshi yetu, bakuye mujeshi nabo bacontribuer kuleta amani kwetu. Leo tunatoka mbali, tunafika mbali na tuko naenda mbali zaidi. Vile vitu haiko kushuka hapa chini mulaki tulobe samaki benye batafanya juu ya hii sécurité na tukomboe wakongomani wote benye wako kwa shida ni babiana. Mutumane babiana bakuje bacontribuer mu ARC tulete amani kwetu. Cha pili ni développement. Kama tuko na amani tunafanya développement fasi kwetu. Développement iombe vitu mingi. Développement ni barabara, tunajenga mabarabara, tunajenga masomo, tunajenga macentre de santé. Ile ndio développement tunaileta kwetu, raia wetu banaishi kwa amani. Sawa jinsi ndugu yangu anamaliza sema hapa, gouverneur wa Sud Kivu, tulikuwa tunaikala naye tuko nazungumuza, nilimwambia ndugu yangu, hapa chini kuko barabara mbovu sana hapa kwa Francais, inaomba tuombe uongozi wa chama na tutaiomba na itafanyika, tutengeneze hii barabara, hii shida iishe. Mutakuwa natoka Goma afike Bukavu facilement. Nawaza tulikuwa na kile wa paroisse hapa akatuambia chakula batu ya Nyabibwe habaendake leta chakula Bukavu, au contraire banaendaka leta chakula Goma, si ndio? Jua nini mnaenda Goma msiende Bukavu? Ni juu chakula ya Goma iko mweshe. Tutaungana na ndugu yangu, hii barabara tutaitengeneza, kwani tuliungana, tuko natengeneza kilalo ya Minova na hapa ni petit problème tutatengeneza hapa kwa France. Tukikuwa na développement ya tatu yenye niliwaambia ni kusema territoire ya Kalehe muko modèle. Konetsa Wimana ameshimamisha wazazi hapa mbele ni ya kuonesha kama mukalehe muko unité, na ile unité ndiyo itajenga nchi yetu, kwani uongozi wa Kinshasa kitu chenye banatia mbele ni vitu mbili. Cha kwanza ni tribalism, banatia mbele ubaguzi wa ukabila. Leo hii ni timu, ni kagroupe kaba individu kenye kanaongoza nchi, kanatatiza wakongomani sisi wote. Kagroupe kaba individu kanatutatiza sisi wote, lakini tukiungana kale ka groupe kaba individu hakataweza tutatiza. Tutie nguvu pamoja, tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tupiganishe uongozi mubaya yenye iko Kinshasa, tupiganishe FDLR zilitoka kwa Rwanda mu 94, FDLR zikakuya zunguruka huku Musidi Kivu, mu Nord Kivu, zikakuya fundisha watu ubaguzi wa ukabila. Vitu wenye walitoka Rwanda na banafanya banakuya vifanya huku kwetu. Sisi hatuwezi kubali, na tunaomba raia ya Kalehe, tunaomba population ya Nyabibwe muzidishe ile upendo. Mimi sina mengi ya kusema, ni kuwashukuru kwa mapokezi. Tunawashukuru jinsi mulitia mbele kupiganisha ubaguzi wa ukabila iendelee. Babiana baungane, bakuje tukomboe nchi yetu, tulete amani kwetu. Asante sana.